Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na asanti sana kwa wote na ambao umesubscribe kwa hii YouTube channel ya kwangu Benson Mwanza. Tafadhali na kuomba nisaidie huu mwezi kabla utamatike, nisaidie kufikia subscription 1000. Pale ambao hujasubscribe uko kwenye Facebook, uko kwenye Instagram, tafadhali ingia pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza na usubscribe na utakuwa unabarikiwa. Moja kwa moja tuende katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na kuna somo ambalo tumekuwa tukijifunza kuhusiana na upendo. Na jana tulipokuwa tunamalizia, kuna mstari tulisoma na ambao ningependa tuweze kuanza nao asubuhi ya leo. Na ni kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 6 inasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Yaani kuna mambo na ambayo sisi tunaona yako sawa, kuna mambo na ambayo ndio tunaona ni sheria tulipewa, kuna mambo na ambayo tunaona hivi ndio inastahili kufanywa. Lakini cha muhimu zaidi hapo mwandishi wa kitabu anatuambia maana katika Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alipokuja hakuja kuondoa sheria, lakini alikuja kuitekeleza. Na katika kule kuitekeleza kuna sheria zingine na ambazo zilifutika katika utekelezwaji wa ile sheria na Yesu Kristo. Maana katika Yesu Kristo kutahiriwa hakufai tena, ama hakufai neno, wala kutotahiriwa. Kwa maana Ibrahimu akaambiwa na Mungu katika agano, hii ni ishara, vijana wote, wazee wote watatahiriwa, watakuwa wanatahiriwa. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja, sasa agano linafanyika upya. Sasa lile agano linaandikwa kwenye mioyo ya watu. Mioyo ya watu. Sasa Mungu anasema haitaandikwa tena katika mawe ama mwamba, jiwe kwenye vitabu, lakini itaandikwa kwenye nyoyo za watu. Yaani mtampendeza Mungu. Na ndio sababu unaona hii ni baadhi ya mambo na ambayo Yesu Kristo na ambayo anayezungumzia. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Kilicho cha muhimu zaidi katika Yesu Kristo ni imani itendayo kazi kwa upendo. Maana huwezi sema uko na imani na ile imani ipungukiwe na upendo. Hiyo imani haitamfurahisha Mungu. Maana pasipo imani na hatuwezi tukampendeza huyu Mwenyezi Mungu. Na katika Yesu imani na ambayo ni ya muhimu zaidi, kilicho cha muhimu zaidi katika Yesu Kristo na ambaye pia ni Mungu, ni imani itendayo kazi kwa upendo. Yesu Kristo akawaambia, ninawapa amri mpya, mpendane nyinyi kwa nyinyi, na hapo ndipo watakapojua ya kwamba nyinyi ni wafuasi wangu. Nini na ambacho hutusababisha tujulikane sisi ni Wakristo? Ni upendo ulio ndani yetu, na upendo ule ndo sababu imani inakuja, kwa sababu unampenda Mungu. Na ukimpenda Mungu unalisishika sheria zake, unalisoma lile neno, unamsikiliza Mungu. Na imani huja kwa kulisikiliza na kulisikiliza neno la Mungu. Na pale kwa sababu lile neno umelisoma kutokana na upendo, kwa hivyo utazitii zile sheria za Mungu, na kisha imani yako inakolea, na ile imani inaanza kutenda kazi kupitia upendo. Na hilo ndilo la muhimu zaidi katika Yesu Kristo. Yesu Kristo akawa anazungumza na wanafunzi wake pale kwenye kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa 23 kuteremka, akawaambia hivi, amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka utupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Hii ni nini? Hii ni imani, ni Yesu Kristo anayetenda. Na hivyo katika kuambia ule mlima ung'oke, hautawaambia kutokana, maana ni imani inatenda kazi kwa upendo, kwa sababu unampenda huyu Mwenyezi Mungu. Angalia vile anasema, kwa sababu hiyo nawaambia yeyote yaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Na pia anaendelea kusema, nanyi kila msimamapo na kusali, samehani ama sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ila Baba yenu ama ili Baba yenu aliye mbinguni akawasamehe nanyi makosa yenu. Lakini kama nyinyi hamtawasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Amesema kwamba pasipo na imani pale hatutampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pale anashuka kidogo na anasema kwamba pia wakati tunapoomba ndio tumeamini, Lakini pia tunastahili kuwasamehe wengine kutokana na upendo. Wakati mwingine mtu amekukosea, unahisi kwamba huyu siwezi nikamsamehe, ilhali bado unaenda mbele zake Mwenyezi Mungu na unamwomba ukiamini jambo hilo, jambo halitatukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako kuna kutosamehe. Kwa sababu ndani yako ndio uko na imani, lakini ile imani haitendi kazi kupitia upendo. Kwa sababu ndio uko na imani, lakini bado uko na jambo dhidi ya mtu. Na Yesu ametuambia vizuri, yeye anapendezwa zaidi na imani inayotenda kazi kupitia upendo. Kwa hivyo unaweza amini ndio mlima utang'oka, lakini kama uko na jambo dhidi ya mtu mwingine, ule mlima utang'oka. Hilo jambo unaloliomba hautalipokea. Kwa sababu gani? Umeenda kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu anapendezwa zaidi na imani itendayo kazi kwa upendo. Na ndiyo maana nasisitiza hili, ndiyo imani ni muhimu, na maana pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu, lakini ile imani bado inahitaji upendo. Na ndio maana kila wakati unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu unastahili kuungama dhambi zako, unasamehewa, unastahili kuwasamehe wote waliokukosea, na ili maombi yako yasikwazwe, maombi yako yasizuiliwe. Manyakati nyingi tumeomba mpaka tuna give up katika Ukristo kwa sababu maombi yetu hayajibiwi. Lakini unajua kwa nini hayajibiwi? Ndio tuko na imani, lakini ile imani haitendi kazi kwa upendo. Mara nyingi tumeenda kinyume. Angalia Yesu Kristo anawaambia, hata unapoenda kutoa sadaka, ukikumbuka kwamba uko na jambo dhidi ya mtu fulani, hata usitoe hiyo sadaka. Kwanza rudi ukasuluhishe na yeye, na kisha uje utoe. Imani anapendezwa zaidi na imani itendayo kazi kwa upendo. Hiyo ndiyo inayompendeza, na ndiyo maana yeye kupitia ule upendo akamtoa mwanawe wa pekee. Na ndio sababu anasema ya kwamba sitayakumbuka tena, ama sitazikumbuka tena dhambi zenu. Asubuhi ya leo, kabla hata uombe, kabla uinue hiyo imani, imani ni muhimu. Hatuwezi tukampendeza Mungu pasipo na imani, lakini ile imani bado inahitaji kutenda kazi kupitia upendo katika Yesu Kristo. Hilo ndilo la muhimu. Kwa hivyo katika yote, imani unaweza kuwa nayo, lakini pasipo na upendo hautampendeza Yesu. Katika Yesu, katika kutembea na huyu Yesu, hilo ndilo la muhimu. Kuna mambo mengine ambayo tumejiwekea, kuna mambo mengine tunasema acha ikae, lakini hakikisha kwamba uko na upendo. Hakikisha kwamba hiyo imani yako inatenda kazi kwa upendo. Na ndio maana Yesu Kristo, yeye Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 25, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Imagine. Yaani mimi nafuta makosa yako, mimi nakusamehe dhambi zako, si eti ni kwa sababu yako, lakini kwa sababu yangu mimi. Ni Mungu anasema vile. Si eti kwa sababu nimekusamehe, si eti wakati unaniomba msamaha ninakusamehe kwa sababu yako. Ninakusamehe kwa ajili yangu. Yaani Mungu anasema nimekusamehe kwa ajili yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi enda kinyume na neno lake. Kwa sababu ametuita watoto wake. Kwa sababu anasema tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, yeye yuatusamehe. Na pale katika Isaya, na pia ukisoma Waibrania anasema nitafuta makosa yenu yote kwa ajili yangu na sitakumbuka tena. Anarudia huu mstari, na unaona pale, unaona kwamba pale anaendelea na kusema kwamba kwa ajili yangu mwenyewe wala sitakumbuka dhambi zako. Nyakati nyingi shetani anajaribu kutuondoa katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado unakumbuka zile dhambi na ambazo ulitenda, na shetani anakufinyilia nazo. Lakini Mungu asubuhi ya leo amekuja kutukumbusha hivi, yeye anatusamehe makosa yetu na hata yakumbuka tena. Ukiwa mwaminifu na umuombe msamaha, atakusamehe. Vivyo hivyo, kama unataka Mungu akusamehe na afute makosa yako na asiyakumbuke tena kulingana na neno lake, pia nao unastahili kusamehe, maana usiposamehe naye Mungu atakusamehe. Tumesoma vile kwenye Marko mlango wa 11 mstari ule wa 26. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka ile imani yetu itende kazi kupitia upendo. Ni katika neno lake Mwenyezi Mungu anataka tumwamini, na kando tuna kumwamini kule, ile imani yetu iwe inatenda kazi kupitia upendo. Ile imani yetu itokee kwa sababu kuna upendo.
Mambo mengi tumejizuia kwa sababu ya kutosamehe, kwa sababu ya kuondoka katika that line of love. Mungu ametuwekea amri kuu, amri mpya ninayowapa, mpendane nyinyi kwa nyinyi. Upendo is the ultimate. Hata ufanye mengine yote, pasipo na upendo ni kazi bure. Upendo utasamehe, upendo utavumilia, upendo utafanya mambo mengi kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo, na utapata nyakati nyingi Mungu ataweza na kukubariki kwa sababu umetenda lililo njema na umelitenda kutokana na upendo, haujalitenda kutokana na ubinafsi. Wakati mwingine hata tunafunga, hiyo ni ubinafsi. Tunafunga tupate jambo fulani, ilhali unamwona mwenzako anapitia matatizo. Angalau kama uko na upendo, you pray for others, unafanya maombezi kwa ajili ya wengine, unawaombea. Huo ni upendo. Wacha Wakristo tuondoe ubinafsi ndani yetu na tuwe watu na ambao ni kioo, tuwe watu na ambao ni mwanga, tuwe watu na ambao ni nuru. Na mahala na ambapo tumeondoka katika njia zake huyu Mwenyezi Mungu, tunamwomba msamaha. Ametuambia kwamba yeye ni mwaminifu, anatusamea makosa yetu kwa ajili yake mwenyewe tunapotubu, na hata yakumbuka tena. Wewe umekuwa ukitembea katika njia ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Unachohitaji ni kuomba msamaha na atakusamehe, na zaidi Roho wa Mungu atakuongoza. Baba, ni asante kwa neno lako Mtakatifu wa takatifu. Umetufunza kwamba imani unayoitaka zaidi, kinachokupendeza zaidi ni imani itendao kazi kwa upendo. Baba, pia umetukumbusha kwamba tunapoomba msamaha utatusamehe, utafuta dhambi zetu na utazikumbuka tena. Mungu wetu, mahala na ambapo tumekuwa tukienda kinyume na neno lako, Baba, tusamehe. Mahala na ambapo tumekuwa na mioyo ya kutosamehe, Mfalme wetu, asubuhi ya leo tunaomba ukatusamehe, maana unatuambia tukiamini mambo yote yatatendeka. Lakini pia tukumbuke ya kwamba kusamehe ni muhimu, kwa sababu tusiposamehe hatutasamehewa na maombi yetu hayatakufikia. Baba, tuwezeshe, tutuma Roho yako Mtakatifu na azidi kutufunza kila wakati, na tujaze na upendo, maana ni tunda lake upendo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana, subscribe kwa YouTube channel Benson Mwanza na Mungu atakubariki. Asante sana kwa wale 568 mmesubscribe kwa YouTube channel, Mungu na awabariki. Niwezeshe kufikisha 1,000 subscription kabla ya mwezi huu kutamatika, na Mungu atakubariki. Kwa heri kwa leo.